Oya, mambo vipi? Mambo vipi? Kwa jina naitwa Zablon Loy. Kwa jina naitwa Zablon Loy. Kama basi hujasubscribe kwanza kwa hii channel, tafadhali subscribe, like na share na kupatia 1, 2, 3, 4, 5. Basi leo tunaongelea mambo ya kupata police clearance form kutoka Kenya. Police clearance form au good conduct kutoka Kenya. Basi kama wewe ni Mkenya na ushapata ile passport mpya, utakuwa na eCitizen account. Nenda kwa eCitizen account, alafu kishafika basi pale kwenye eCitizen account kwa kupitia eCitizen account, yaani maana ukiandika www.kenya.government.org itakuletea hizo mambo zote. Then nenda kwa DC, nenda kwa eCitizen login. Ukimaliza nenda chini mpaka kwa DCI. Ukishafika DCI sema good conduct, chagua hiyo sehemu ya good conduct, form inaonyesha good conduct, alafu itakuletea good conduct unahitajika kufanya wapi. Utasema Nairobi, sababu kama uko Dubai au uko Norway, uko Japan, uko wapi, unasema Nairobi. Ukishasema Nairobi, itakuuliza unataka kufanya fingerprint wapi. Actually they wanawekaga Utawala, Ruiru, wanaweka Nyeri, wanaweka Nakuru, wanaweka Mombasa, lakini wewe chagua tena Nairobi. Ukimaliza kuchagua Nairobi, itakuletea jinsi ya kulipa, payment ways. Wewe chagua through M-Pesa, alafu itakuletea lipa na M-Pesa kwa kutumia paybill. Ikishakuletea lipa kwa kutumia paybill, basi nenda, utatakiwa ulipe 1,050. Kwa hiyo kumbuke kwa simu yako kwa M-Pesa uwe na 1,050. Ukimaliza kulipa ile 1,050, itakuletea C24 ni form fulani ambayo unahitajika kuweka fingerprint na kila kitu na inakuwa attested na DCI Kenya. Lakini sasa kwa kuwa uko Dubai, hiyo form utabidi uiprint. Ukisha print uende nayo wapi? Uende nayo Dubai hapo Terminal 2 post number 3 au gate number 3 police post. Ukishafika hapo uende na hiyo C24 form na Emirate ID yako. Ukifika nayo hapo watakufanyia finger print. Ukimaliza kuchukua zile fingerprint, nenda nazo wapi? Kwa embassy yetu au consulate ya Kenya. Ukifika pale watazi stamp na wakimaliza watakurudishia dokumenti zako. Ukimaliza zile document unatakiwa uziambatanishe na ID yako, copy ya passport yako na uzitume kwa DHL Kenya. Zikishafika Kenya, DCI watazichukua, watazifanyia attestation na watakuapplyia good conduct form. Ile good conduct form wakisha apply actually inachukua siku 7. Kwa hiyo itabidi usubirie siku 7, lakini kama una mtu wako huko unajua Kenya ni Kenya. Lakini kama unaweza kusubiria siku 7, zikisha siku 7 zile watai-upload kwa eCitizen. Waki-upload kwa eCitizen utaenda pale utai-download, na ukisha download utaipeleka tena kwa consulate. Usisahau ukishalipia ile kuna 50 dirham utabidi ulipe kwa consulate kwa ajili ya stamp hizo za consulate. Hiyo receipt usiitupe kwa sababu hiyo receipt utahitaji sasa wakati ule unachukua kutoka kwa DCI Nairobi kurudisha tena kwa consulate. Kama una hiyo receipt utalipa tena, lakini kama umepoteza receipt utalipa tena. Ukifika pale watastamp tena kwamba ndio imetoka DCI na wameverify kwamba ni wewe. Lakini tena ukimaliza kuichukua ile inabidi tena uipeleke wapi? Kwenye Foreign Affairs ili waifanyia attestation. Wakimaliza kuifanyia attestation, then ndio utapeleka kwa employer wako aanze kufanya visa. Hiyo ndio process. Kwa hiyo kama mtu ako Kenya ni bora ufanyie ukiwa Kenya, au kama umeenda vacation na una uhakika kwamba unakuja ku resign, ni bora ufanye ukiwa Kenya, kwa sababu ukisema unaenda kufanya ukiwa umerudi huko alafu ndio unaacha kazi uende kazi nyingine, inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini ukifanyia ukiwa huko Kenya ni rahisi, sababu Kenya itakuwa rahisi, sababu hata hizo kuliko kutuma kwenda kwa DCI uende Dubai police wakufanyie fingerprint, upeleke consulate, utoke consulate utume na DHL mpaka Kenya, Kenya waichukue tena wafanye. Lakini ukiwa Kenya ni very easy. Unafanya kila kitu online, unaenda DCI unafanya fingerprint, unasubiria 7 days inatoka, na huna haja ya kufanya attestation anywhere kwa sababu umeshafanya kutoka nyumbani. Kwa Kwa hiyo basi hiyo ndio njia rahisi sana, lakini basi kumbuka kama unahitaji tena video kama hizi na umefurahia kwa information niliyoitoa, ni rahisi sana. Hapo kwa comment section comment kwamba nimeipenda na ni nzuri na ni informative, inatoa information exactly, au ilikusaidiaje au kusaidika sana. Yaani peana idea ili niweze kuwa na video zaidi kama hizi. Shukran sana na Mwenyezi Mungu akubariki, muwe na siku njema wenzangu mlioko wana Gulf.